Kiwanja cha ndege cha Sumbawanga ni miongoni mwa viwanja kongwe nchini, lakini kwa muda mrefu hakijafanyia ukarabati. Ziara ya mhandisi Godfrey Kasekenya inabainisha mikakati ya serikali katika kuboresha huduma za usafiri wa anga.
Wanasumbawanga wamesubiri kwa muda mrefu sana uwanja huu sana, na ifika mahali walikata tamaa, na hata leo yani hawaamini, wanaona tu kwamba labda kuna kitu tumekusanya mashine ili kuridhisha Wanasumbawanga kwamba uwanja unajengwa. Na mimi nataka niwaambie Wanasumbawanga kwamba hapa hatujaja kubahatisha, Samia habahatishi, anajenga uwanja. Sasa leo mimi nina furaha kwamba nimekuja kukagua kazi ambayo tayari imeshaanza. Kwa hiyo niseme kazi imeanza mwezi wa 9, yani kazi rasmi ya mkandarasi kuingia kazini imeanza mwezi wa 9. Tumepita tumeona yuko kwenye hatua za kukusanya vifaa, lakini yuko kwenye hatua za kuandaa kambi ya mkandarasi, lakini na kambi ya mhandisi mshauri. Lakini sasa hivi kazi inayofanyika ni kazi ya survey, jinsi wapi watapita, wapi watapita, ili kuanza sasa kazi rasmi ya ujenzi wa uwanja huu wa Sumbawanga.
Katika hatua ya kuhakikisha ujenzi huo unaendana na kasi ya serikali kulingana na mkataba, naibu waziri wa ujenzi akawaagiza TANROADS kuhakikisha wanasimamia ubora na vigezo vya ujenzi huo.
Naibu Waziri, tumepokea maelekezo kama ulivyotuagiza kwamba ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Rukwa tukishirikiana na mhandisi mshauri tusimamie mradi huu kuhakikisha kwamba kwanza unakamilika kwa wakati, lakini pia uzingatie ubora kwa maana ile quality ya kazi ambayo imesanifiwa.
Tarajio makubwa ya wananchi wa mkoa wa Rukwa ni kuona mradi huo unakamilika ili waweze kuutumia katika fursa za kiuchumi, kama anavyoeleza makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Sumbawanga.
Kweli kwa nafasi hii nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutegua kitendawili hiki ambacho kimekuwa kimedumu kwa muda mrefu kwa kutuletea fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa huu uwanja. Hakika uwanja huu utachochea uchumi mkubwa katika mkoa wetu wa Rukwa, lakini pia utasaidia kuchochea uchumi wa wenzetu kwa maana ya kufanya biashara kati ya mkoa wa Rukwa na nchi jirani za Zambia. Lakini pia kwa ujumla huu uwanja kwa kweli tumeusubiri kwa muda mrefu, lakini kwa leo hatimaye shughuli za kuanza kujenga zinakamilika.
Nikiarifu kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, naitwa Paul Matias, Clouds TV.